Kuna hii picha moja ambayo mwelekezi wangu naomba, ulikuwa ukifanya Equity Bank.
Nilikuwa Equity Bank.
Naam, kabla Equity, kuna hii picha ambayo imejitokeza kwamba unasema kidogo tu hivi, mkicheza kidogo tu hivi najiuzulu. Hebu mwelekezi nipe hiyo picha iwapo uko nayo pale. Naam, unasema ukiguswa kidogo tu hivi utajiuzulu, na wengi sasa wanahofia kwamba wewe si mtulivu, si mvumilivu, hauna stahamala katika kazi ambazo unafanya. Mbali na Equity Holding Group na Vivo na kaunti ya Nairobi ambako ulifanya miezi 6 peke yake, ni kwingineko kupi ambapo ulifanya muda mchache zaidi ukajiuzulu ukatoroka?
Haya, Lofty, hakuna mtu, sijajuzulu mahali kazi nikatoroka. Mimi huwa na dhamira, na dhamira yangu ambayo ilinifanya nikatoka Nairobi County ni kwamba kazi tuliyopewa haingewezekana kufanyika.
Kwa nini?
Na mara mingi huwa nasema kwa sababu la kwanza, tuseme nomination za ma MCA zilifanywa bila mimi kuhusika. Cabinet ilitengenezwa ya mawaziri bila mimi kuhusishwa. Ndipo nikaona basi kama deputy governor, kazi ya deputy governor ni kumpa mawaidha gavana. Na nikaona hapa nitazidi kweli kwa dhamira yangu kupata mshahara bila kutumikia wananchi. Na kwa heshima na taadhima nikaondoka na nikanyamaza, nikangojea kuja kwa kampeni hii mpya. Na unaona baada ya miaka miwili, miaka mitatu, mambo yaliyojiri katika Nairobi City County mpaka NMS ikaja.
Baada ya wewe kujiondoa.
Basi ilikuwa dhahiri kwamba mambo yalikuwa ni vile yalivyo, lakini yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tujiulize, wanasiasa wangapi tunawalipa mshahara, wanabebwa na magari ya serikali, askari wa serikali, mabwenyenye wanapewa mshahara mkubwa. Wangapi wana uadilifu na uwajibikaji wa kutenda kazi ambao wanatakikana kufanya, hata kupatikana kwa bunge wakishauriana, kupatikana kwa wananchi wakifanya hiyo kazi. Hilo ndo swala bwana.
Lakini Bwana Igathe,
Lakini kazi yangu mimi ninastahamala sana. Mimi nilifanya kazi Haco Industries miaka 10.
miaka 10
Miaka 10. Nilikuwa Coca-Cola miaka 3. Nilikuwa Shell miaka 5.
Equity.
Equity nimefanya miaka 4. Sasa shida iko wapi? Na kila wakati nikitoka kampuni moja, mimi huwa napewa mshahara mkubwa kwa kampuni nyingine. Biashara yangu
Kwa hivyo wewe si mfalme wa kujiuzulu kama watu wanavyokuita tu kwamba wewe ni mfalme wa kujiuzulu uzulu.
mimi nina bahati yake Mwenyezi Mungu ya kwamba kila mahali ambapo ninaandikwa kazi mimi huwa najinyenyekea, nafanya kazi ambayo mwajiri anataka nifanye.
Naam.
Na nawahakikishia wa Nairobi hivyo ndivyo nitafanya, kwa sababu ni ajira ambayo ya gavana wa kaunti Nairobi ni ajira ya watu wa Kenya na watu wa Nairobi.
Tuzungumzie mbinu yako mpya hii ambayo wengi wanasema unakurupuka, ni kama unakamata povu, maanake ni dakika za lala salama, unakufa maji. Sasa ukamate povu, ambapo wanasema kitambo hukuwa na mshiko na watu wa chini. Sasa hivi bado miezi miwili unusu kuingia kwenye uchaguzi, wajifanya sasa wewe wajua kupanda matatu, wajua kuosha magari, wajua kuchana jaba, wajua kukaa vijiweni. Hii mbinu kaitoa wapi? Najua unaona itakusaidia ama inakuharibia?
I think kusema kweli inanisaidia kwa sababu mimi ni mwananchi wa kawaida kabisa. Ni vile karia yangu imenipeleka nikawa maneja, mkurugenzi, watu walizoea kuniona na suti kama wewe.
Naam.
Lakini sasa nitasimamia jiji ambalo takriban watu 90% wanafanya kazi za kawaida. Ni waosha magari, ni watu wa matatu, ni watu wa sokoni, ni watu wa, you know, ni seremala, ni watu wa jua kali. Sasa siwezi nikaja hapa nikajifanya pia ni na masuti ni kama mimi ni mkurugenzi wa benki.
Kwa hivyo uliona ground imekataa suti, uliona ground imekataa wasomi, labda ndio ukabadilisha.
Kwa hivyo hapana, ground haikukataa suti, ground haijakataa wasomi, ground inataka mfanyakazi.
Kwa sababu Bwana Igathe, kabla kuingia katika mbinu yako ulikuwa umetoa video moja ukisema una uhakika kwamba utamchapa Bwana Sakaja asubuhi mapema, maana wasomi hawalali, na watu wakakuingilia mtandaoni kwamba umedharau wasio na masomo, kwamba wewe kura zako ni za wasomi, labda ndio ukabadilisha ukiingia sasa nyanjani.
Hapana, Kenya waliosoma hapa Kenya ni watu 90%. Literacy rate ya Kenya. Kwa hivyo kila Mkenya ni msomi, kwa sababu kila Ukihesabu watu, kwa kila watu 10 watu 9 wamesoma hapa taifa la Kenya, wameenda shule mpaka sekondari. Usije tukajitania hapa tukaanza kusema Wakenya si wasomi, Wakenya ni wasomi. Kile ambacho hawana ni ajira, hasa vijana.
Kwa hivyo hukujutia ule usemi wako ule, hukujutia
Sasa huu usemi wangu ulikuwa wa kusema Wakenya huamka mapema. Si nilikuwa Marikiti saa 10, Wakenya walikuwa shaamka. Nilikuwa kwa Maiko, Wakenya wanaamka saa 10. Nilikuwa Kichinjio kule Dagoretti, Wakenya wanaamka saa 10. Wakenya waamka saa 10, ambao watu waamka saa 5 ni wanasiasa bana na bonyenye.
mabwenyenye. Aha.
Kwa hivyo nilikuwa namaanisha kwamba wafuasi wangu ni wanafanyi biashara na huwa wameamka saa 10 asubuhi, na nimeonyesha kwa dhahiri nikiamka saa 10 tunaamshana nao. Nilikuwa Marikiti tukiomba, tukifanya sala pamoja na Wakenya ambao wanafungua soko saa 10, na hao pia ni wasomi.
Haya. Haya. Naam. Tutakuwa
Sisi si wazembe. Na sasa ni uzembe ndio tunaondoa Nairobi, si wasomi ambao tuna
naam, mheshimiwa. Samahani mtazamaji, namuita mheshimiwa ni Bwana Igathe.
Hapana, mheshimiwa bana, asante.
Mtarajiwa si sasa.
Kutoka domo lako mpaka kwa masikio ya Mwenyezi Mungu bana.
Aya, tutarejea na kauli za Wakenya kama wanakubali mbinu yako hii ama wanaona unawapaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Na nawaambia wafanyikazi tutashinda saa 3 kasorobo dakika 5.
Pumziko fupi, usiondoke, tutarejea. Salia papo hapo.